Lake muhimu sana, maanake haya ndio matatizo yaliyoko. Mtu huwasimamia ndugu zake, huitahidi kuwa karibu na ndugu zake, huitahidi kuwaunga ndugu zake, huitahidi kuisaidia ndugu zake, lakini imekuwa mbio za sakafuni, yaani hazina faida, haina faida. Wewe wasaidia wao hukukata, wao hukuhusudu, wao hukusema kwa vibaya, wao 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 mpaka mwisho wa wao. Suala ni moja tu, turudi pale pale. Wewe wafanya kwa ajili ni jukumu lako au wafanya nini? Wewe pale kuwasaidia ndugu zako wafanya jukumu lako au wafanya jukumu lako? Watarajia nini? Basi usichoke. Hey jamanini, mwataka mufanye kheri iwe kisha kila mtu hukusifu. Hiyo ndio sasa, hapo ndipo mtihani. Wewe wafanya kheri na umfanyao kheri fadhila zake ni punda huyo, fadhila zake ni nini? Mateke. Hapo ndipo mtihani. Lakini nikuulisha, asante sana bosi, kama si wewe hapa kuna mtihani. Thawabu zenye cheo kikubwa ni zile thawabu utazipata, ndani yake kuna matusi, ndani yake, ndani yake, ndani yake, ndani hizo ndo poa. Lakini ikiwa wewe ukiingia msikitini watu wote ukiingia wewe shekhe, wewe vipi, wewe bwana tembea vizuri, ewa wewe umwalisha leo tulisha chakula hichi tuleteao, hii kanzu nguo hii ameniletea, amenunulia Kongowea badala kununulia na World Center, kuwa mpia hapo ndipo taka ujaribiwe.
Sasa Sheikh, mimi kidogo, kuna saa zingine najaribu kuwasaidia, lakini ndugu zangu wenyewe wananiapisha, wanasema kwamba uwape kwa jina la Allah ya kwamba hutawasaidia hao ama sisi tutakuchukia. Na ndugu zangu wenyewe wanataka kunichukia mimi, lakini mimi nataka kufanya kwa ajili ya Allah.
Sasa ngoja wewe na wewe nini kuambia watu kwamba wewe wasaidie? Wewe umelisikia.
Sijakusikia vizuri.
Wewe kwa nini kuambia ndugu zako kwamba huwasaidia wale? Wewe si wasaidia kwa ajili ya Allah, na ndugu zako pia ni Allah.
Hapana.
Basi usiwaambie, mwambie basi siwasaidii tena.
Waliniuliza nikiwadanganya haitakuwa vibaya, ni dhambi ya kudanganya.
Siwasaidii tena. Kwani wewe wasaidia wao, jisaidia wewe?
Jisaidie mimi.
Basi ukimwambia siwasaidii tena, maana yake mimi najisaidia mimi, siwasaidii wao. Tukumia taruya huko, si kwa maslahi ha?
Ya. Kwa maslahi.
Bwana wewe usiwasaidie, siwasaidii tena. Mwisho ni leo, leo ndio mwanzo, leo ndio nawasaidia.
Na wanakukulisha kiapo, wallahi hapo. Na mimi kosa nililofanya nimeapa.
Umeapa nini yani? Umeapa nini?
Nimetoa jina la Allah nikasema wallahi
Wallahi nini?
sintawasaidia.
Kiapo wamekuapisha wewe na wao tu.
Ya, waliniapisha tu.
Endelea.
Kwa hiyo sina kafara yoyote.
Huna kafara yoyote. Kiapo kwanza, hichi kiapo jamanini tusikitukue. Hichi kiapo mpaka uapishwe mbele, yani mbele ya hakim au muhakim. Mimi na wewe kwambia hapa. Wallahi mnamwapia, wallahi. Hakina nguvu kiapo bwana. Bwana mimi na huyu kadhaa kadhaa kadhaa. Anena amenipa, mwambie ape. Ule sasa mtu kando aje akuapishe. Hapo ndio kiapo chazingatiwa. Lakini mimi na wewe kwanza niwape kawaida moja. Usimwapishe mtu kwa sababu usikubali mtu akikuapisha, usikubali. Kwa sababu ukiapa hakukuamini wewe, ameamini nini? Sasa wewe umekuwa mkweli kwake? Alikuwa mkweli nani? Nkile kiapo. Mwambie mimi umeniamini mimi ni mimi, hukuniamini kwenda zako. Usimwambie kwenda zako. Lakini yeye ni kuapisha. Na ndio Imam Shafi anena ma halaftu sadiqan wala kadhiba, mimi sijajaliwa kuapa urongo wala kuapa kweli, umri wangu sijui kuapa. Na kaida yatuambia la yutamanu kathirul halaf. Ukimwona mtu, kuna watu salala, wallahi mmeshiba, hata kushiba wallahi. He kushiba pia kuna wallahi. Wallahi ndio uchoni. Nenda tu choni wallahi, yani haaminiki mtu huyu. Ukimwona mtu kila kitu wallahi wallahi wallahi.
Usikubali sema wallahi. Kuna wengine sema wallahi, yani kila kitu sema wallahi. Hey jamani, ni wallahi imekuwa mtaje Mungu bila kiapo, hatari bwana. Tumefahamu? Kwa hiyo wewe endelea kama kawaida, lakini tahadhari. Kumbe wewe henda mwenyewe ukasema, kisha usema kwa ajili ya Mungu.
Sasa hivi nitaficha, kwa sababu nilikuwa naogopa.
Haya, ficha ficha, hata mwenyewe usijue.
Mimi nilikuwa naogopa kile kiapo, nikasema labda kitanifanya.
Na ikiwa waogopa, ngoja nikusaidie kitu kimoja. Kwa kutoka shakani, kwa kutoka shakani, kiapo kafara yake si ngumu. Kiapo kafara yake ni nini? Kafara yake
Kulisha maskini.
kuacha mtumwa huri mwanzo, au kulisha maskini 10, au kuwavalisha, au kufunga siku 3.
Kwa hiyo kama hakuna mtumwa, anasema leo dunia
Sasa mimi nikwambie, ima funga siku 3 au lisha maskini 10, chakula tu maskini 10, au wavalisha hata kofia 10 ukinunua zile kofia kawaida. Na waweza mwanamume ukampa nguo ya kike na mwanamke ukampa nguo. Mimi mwanamume mbona unipasidiria? Mzengelee mwanamke umpe. Muhimu yaitwa nguo. Umefahamu? Mkubwa aweza kumpa nguo toto baba kama ile ukatukua bukta kama hii ukamfanya nini, mwambie vaa guu moya. Umefahamu? Sasa kama una shaka fanya moja katika haya matatu, ima funga siku 10 au lisha funga siku 3, 10 10 zime lisha siku 3, waveshe maskini 10. Si lazima kumvesha full, yani kofia ni vazi tosha. Si lazima ukiwa kofia umwambie basi kofia tu mpana kando, kisha atakwambia mpana kikoi. Au kulisha. Na kulisha ni chakula chochote, waweza kununua bofulo 10 ukawapa maskini tosha.
Chakula tu cha katikati,
Waweza kuwapa maskini, lakini wenyewe wakwambia mudu ni nuzuri, yani mchele ukanunua mchele nusu kilo, kilo 5 tu hizo.
kilo 5 cha mchele kwa hapa maskini.
Igawanye nusu nusu ile kilo 5. Uzengee maskini 10 uwape mchele tu, si lazima na nyama. Sasa mpeke yake atafanya mkate wa sinia, atafanya nini shauri, hata ula muite, atazengea mwenye umito ampe aule. Shauri yake. Sawa, hapo utakuwa umemaliza. Naam.